Leo tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2020, Jaji Mkuu wa Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewapokea mawakili 601 kuweza kuwa mawakili. Na kwa maana hiyo idadi ya mawakili imeongezeka na kuweza kufikia watu kufikia 9962. Sasa ni kwamba ni kitu cha kikubwa sana kwa chama chetu kama chama cha mawakili Tanzania Bara ambayo tunaita chama cha mawakili Tanganyika, kwa maana kwamba sasa tumeongeza idadi kubwa ya wanachama ambao tunategemea wataweza kufanya kazi sehemu mbalimbali za nchi yetu. Sasa hapa tumekusanyika mbele katika ofisi za chama chetu katika kuweza kuwatia moyo na kuwapongeza wanachama wetu hawa wapya 601 ambao wameweza kuwa mawakili katika nchi yetu. Sasa kazi ya uwakili ni kazi ya kutetea haki, ni kazi ya kupigania upatikanaji wa haki na utawala wa sheria. Nataka sheria ziwe sheria za haki, kwamba sheria zinapotungwa zinaendana na katiba ya nchi yetu, na vile vile basi kuhakikisha katika misingi ile ambayo inatunza utawala bora wa sheria na demokrasia ya nchi yetu. Sasa mawakili hawa ni hazina kubwa katika nchi yetu, kwani ndio ambao wanasababisha kwamba watu waweze kuijua haki yao na kuifikia haki yao, na wao vile vile kutoa mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba nchi yetu inatawaliwa kwa utawala wa sheria. Kwa hiyo tumewakaribisha hapa na tumewatia moyo kwa kuwakumbusha tu majukumu yao ambayo kwa sehemu kubwa wameshajifunza katika shule za sheria ambazo kwa kusoma huko vyuo vikuu na shule ya sheria ya Tanzania. Sasa ni kitu ambacho ni kikubwa kwao, lakini tunasema kwamba safari yao ya kuwa mawakili imeanza leo. Kwa maana hiyo safari ya kupigania haki, safari ya kulinda haki, safari ya kutetea haki imeanza leo. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ni kwamba ndio kazi ya wakili imeanza. Kwa hiyo wamezaliwa upya na kuweza kuwa wanachama wapya wa chama chetu. Kwa hiyo ni wanachama ambao tunategemea kwamba katika miaka mingi ijayo huko mbele wao ndio watasimama mstari wa mbele kutetea utawala wa sheria hapa nchini. Asante.